Ninachowashauri wananchi wengi wa Lindi waje wajiunge na chama chetu cha ushirika wa akiba na mikopo. Chama hichi ni chama ambacho kimeanzishwa, tumeanzisha, mwanzilishi mmoja wapo ni mimi. Tumeanzisha kwa madhumuni hasa ya kupata mikopo kwa njia nafuu au kwa riba nafuu, hasa ukilinganisha na taasisi za fedha jinsi riba zilivyo kubwa. Lakini kwetu sisi ushirika tumepunguza utitiri au tumepunguza yani uwezekano wa wewe kuwa na riba kubwa au kuwa na gharama kubwa za kuweza kuipata mikopo hiyo. Na vile vile sisi tunaendesha ushirika wetu kwa taratibu za kisheria, tukizingatia sisi ni ushirika wa Ilulu wa akiba na mikopo wenye daraja B hapa Lindi, na tuna hati safi. Kwetu sisi haikuonyesha kama kuna athari kubwa, kwa sababu kuna uwezekano mkubwa wa sisi kukiendesha chama na kinazunguka na tunapata faida za kuendesha hiki chama. Kwa maana hiyo, hata kama kumekuwa na delay ndogo, lakini imejifuta kutokana na sisi tulivyokuwa na wanachama wengi na jinsi wanavyoendesha utaratibu mzuri wa kurejesha mikopo yetu yao wanayokopa. Na tumeweka utaratibu wa kuwasomesha kabla ya mkopo. Tunawasomesha kujua maana ya mkataba wanapoingia mkopo kati ya chama na wanachama. Kwa hiyo kuna mikataba iliyowekwa rasmi ambayo mikataba hiyo inaishia mahakamani. Kwa hiyo kuna sehemu ya saini ya wanachama, kuna sehemu ya saini ya uongozi wa chama, na kuna sehemu kiwa kama mimi mwenyekiti, na kuna sehemu ambayo ni ya mahakama, hakimu. Kwa maana hiyo tunapowaweka darasani na kuwasomesha, tunawasomesha mambo mengi, ikiwepo pamoja na kujua maana ya mkataba na unapovunja mkataba athari zake. Na vile vile tunawafanya wanachama waweze kujenga ile ari ya kuonekana wanapokopa waweze kurejesha, kwa sababu elimu ya kutosha juu ya kuiendesha mikopo au kuisimamia mikopo wanakuwa tunawapatia. Bahati mzuri ndani ya ushirika mimi ni mmoja wapo nina elimu ya biashara. Sasa elimu ya biashara inawaelekeza wanachama namna ya kuendesha biashara zao, kusimamia kwa maana pamoja na kulinda mitaji yao na mali zao ili wasiangukie pua. Na vile vile inawawezesha wao kuwa na uwezo wa kuendesha biashara zao kisahihi. Kwa maana mikopo chefuchefu imepungua kwa kiasi kikubwa kwa ajili ya usimamizi ulio bora na namna wao wanavyoweza kurejesha baada ya kuwaelimisha na kusimamia. Mikopo usipoifuatilia kwa wakati ndio inaanza tatizo la kutorejesheka. Mikopo ukirundika miwili au mitatu marejesho, kwa hiyo tayari umeshambebesha mzigo mkubwa. Kwa maana hiyo unatakiwa mkopo unapofikia kurejesha usimamie ili uweze kurejesha kila mwezi.